Hata mimi pia naweza nikampa uongo, nikamshindilia hasa uongo wa kweli na akabisha, ukamsikia mtoto wewe bado mdogo sana kwa umri wako, nikikuwa radhi mimi nikikuachia laana inakufika wewe. Kwa hiyo namwambia si ulianza wewe na uongo wako. Kwa hiyo ndo maisha tulikuwa tunayaishi hayo. Tulikuwa tuna maisha ya furaha. Hatukuwa mimi na yeye hatukuwahi kukaa eti tujadili kuhusu hela, tujadili kuhusu kazi. Tunajadili kuhusu ujinga tu.
Hivi Mboto, mzee Korongo hajawahi kuwa mpinzani wako katika ushabiki wa timu?
Alikuwa shabiki wa Yanga na alishawahi kuchezea Yanga Afrika.
Yule?
Mzee Korongo, tafuta interview yake, nakumbuka alifanya na Kerry Mastori. Ukiangalia aliyoyasema Mzee Korongo, kitu kama hicho. Aliwahi kuzungumzia kuhusu kucheza mpira. Aliwahi kucheza, sikumbuki namba, lakini aliwahi kucheza yeye mzee Hashim Kambi yule. Kuna mzee anaitwa Hashim Kambi.
Ndio. Yule nafahamu.
Wote hao wameshacheza mpira na wameichezea Yanga pale. Yeah.
Kwa mlikuwa mkikutana lazima mumjadili Mayele kwa upande mmoja.
Yaani yule mzee kwanza alikuwa na desturi ya kukaa hivi, anaweza akakusimulia, akaanza kukutajia kama wanavyotangaza mpira kina Omar Jongo, sijui kina Emery Jongo, sijui kina nani. Yeye naye alikuwa anapenda mpira nao sijui nani, anautangaza kama vile wanavyotangaza watu wa nani. Yaani ndio maana nakwambia alikuwa mzee mmoja ambaye hachoshi. Unajua kuna mzee ukikaa naye hivi neno si neno, unasikia anaanza kuongea masuala ya vitisho vitisho tu kwamba yani kwa umri wenu inabidi sasa hivi ujue utakufa kesho, sijui utafanya nini. Yule mzee hizo alikuwa hana. Ukikaa naye utamani aondoke. Iko yule, kuna mzee mmoja anaitwa Mbembe, kuna mzee anaitwa Msisili, kuna mzee anaitwa Mau. Hiyo ndo kampani yao, ndo urafiki wao, yani ndo hao washikaji. Ukikutana na Mbembe, stori zake za uongo, stori zake sio za kweli. Ni mtu mmoja ambaye unaweza ukasema, lakini pia walikuwa wamejitune kuongea na kila aina ya watu. Wakikaa na malika yetu wanakaa wanacheka kiasi ambacho unaweza, kuna muda ukikaa na vijana wenzio unaona vijana wenzangu waona mpango wote, yani bora hata nikae na wazee, kwa sababu tutakaa tutacheka tutafurahi, kuliko unakaa na watu ambao yani wakikaa wao stori zao za vitisho vitisho tu. Au kuna muda stori zao vijana wengine ukiongea nao utasikia anazungumzia stori ya bilioni 20 30. Wewe hata dalili ya kuishika hiyo huna. Mtu anaanza unajua mimi kesho kutwa sijui, unawaza namtia mbao mtu sasa hivi.
Mboto, tumeona waigizaji wengi sana, wasanii wengi sana wamejitokeza kwenye msiba huu. Hii inaonyesha ni kwa namna gani mnashirikiana kwenye shughuli za kijamii kama hizi. Pengine mna utaratibu wa kukutana, pengine tofauti na misiba na vitu kama hivi, wasanii kama wasanii.
Tulikuwa tunakutana zamani. Tulikuwa tunapata nafasi ya kuonana, tunakaa, tunapiga story, tunacheka Readers Club au wapi. Lakini sasa zilipoingia hizi kazi kazi za tamthilia, unakuta mzee Korongo yeye anashuti huku, unakuta mzee Mbembe anashuti huku, wewe unashuti huku, hamkutani tena. Lakini kuna siku tu inatokea tu ghafla, labda msiba, mtaonana, mtacheka, mtataniana, mtafurahi hivyo kiasi ambacho yani ndio maana yani hii ni sherehe yake ya mwisho mzee. Ya, ingekuwa wenzetu wa Marekani huko kina Michael Jackson kama unakumbuka, siku ya mwisho kwake watu walikuwa wanaimba nyimbo, wanacheka, wanakuja watu wa utani kina Michael Jordan kina nani, walikuwa wanakaa wanatania, wanafurahi, wanafanya hivi. Sisi na mzee kama huyu tu ya enzi yale ya kwake pia. Tusikae kinyonge sana. Yeye mwenyewe alikuwa hapendi sisi tukae kinyonge. Hata akitukuta tumekaa kwenye msiba anakwambia unakuwa mnyonge kiasi hicho bwana. Kama amekufa mwanaume anakwambia sasa wewe unakaa namna wewe mkewe, mbona unanyongea sana namna hiyo? Kama akiwa amekufa mtu mzima mwanamke utasikia wewe sasa wewe haya wewe mkeo yule, hebu wewe changamka. Yaani kweli kama ulikuwa una mawazo ukishamuona yeye unafurahi, mnaanza mnataniana mnafurahi.
Oh, okay Mboto, tukiachana na hiyo point ambayo umeiongea kwamba mzee hakutaka watu walalelale hata kama kwenye msiba. Tutoke hapa kidogo. Mzungu umemwona?
Mzungu wa Simba? Ya, nimemwona.
Umemwona eh?
Ya.
Umeona moto ule?
Mimi binafsi naweza nikasema niliwahi kuambia hata mashabiki wa Simba wakati mara ya kwanza tu watu wanamtania. Sisi huwa tuna desturi, mtu akitania wa Yanga akimtania mtu wa Simba, basi watu wote wa Simba wanao wanaingia kwenye mkenge ule ule. Mimi nikawahi kuambia hata sisi Yanga pia iliwahi kutokea mara moja, iliwahi kutokea kwa kina Makambo. Makambo alivyokuja sivyo alivyokuja nani baadaye. Alivyokuja Obrey Chirwa sivyo alivyokuja hivi. Msibabaike huyu mtu, mwacheni, mpeni muda. Na nikalalamika hata yule kocha wao pia. Kocha hakustahili kupewa mwaka mmoja. Ukimpa mwaka mmoja, huu mwaka mmoja ndo yeye kuzoeana na wao wachezaji, kuzoeana na wao vijana. Huo mwaka wa kuzoeana yeye ndo unamuondoa, unaleta tena mtu mpya, unategemea kitu gani? Kuna jambo gani jipya ambalo unaliona anaweza akalipata? Kwa hiyo sana nilikuwa nasema, na hichi nilichokisema, mpira una matokeo ya magumu sana. Inawezekana leo mzungu kafunga, lakini kesho anaweza akacheza chini ya kiwango.
Wasimtukane, tuache yani ushabiki huo yani. Sisi tunatania, sisi ni mashabiki ni watani tu. Tunakaa huwa tunataniana, lakini wasimtukane mtu wao, wampe muda aendelee kuwepo hivyo yani.
Ndugu yangu, thank you so much.
Asanteni sana.
Wewe Manchester City?
Mimi ni Man City tena wa kulia.
Haaland.